Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakushukuru sana baba.
Watafurahi sana leo kuzungumza na wewe wakiamini kwamba baadhi ya changamoto nyingi zitaenda kutatuliwa leo, lakini pamoja na sheria zile ambazo tunaamini pia zikibadilishwa zinaweza kuchangia katika kubadilisha masuala yote ya watu wenye ulemavu ili yawe mazuri zaidi.
Watu wenye ulemavu kama sehemu ya wananchi tunaunga mkono jitihada zote za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, kwa kuwa sisi watu wenye ulemavu ni mashuhuda wa utekelezaji wa shughuli mbalimbali za serikali. Hatuna budi kutoa pongezi zetu nyingi kwa mema mengi tunayotendewa. Suala la mikopo nafuu na isiyo na riba inayotolewa na halmashauri zote nchini imekuwa mkombozi mkubwa kwa watu wenye ulemavu kiuchumi. Hivi sasa familia zetu zinajiendesha kwa heshima bila utegemezi umepungua sana, ombaomba wamepungua sana na uzalishaji umeongezeka.
Lakini pia serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, inawatambua sana na kuwathamini watu wenye ulemavu, na ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu, jukumu hili tunalifanya chini ya ofisi yako kuhakikisha kwamba mbali na kuwatambua tu, lakini pia tunatoa huduma ambazo zinahusiana na masuala ya kiuchumi, kisiasa na kijamii na kiutamaduni katika utekelezaji wa shughuli zote zinazozingatia.
Wenu umetengewa fedha kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa ajili ya utekelezaji wa afua mbalimbali kwa watu wenye ulemavu.